Alhamdulillah, ndugu yangu Muislamu, bismillahirrahmanirrahim. Ndugu yangu Muislamu, nimependa nizungumze dakika 5, nizungumzie wale watu wenye maradhi yanayowasumbua. Jamii kubwa inajitibu kwa hisia. Watu wanajibu kwa hisia kwa sababu gani? Nizungumzie mfano kama ugonjwa wa kisukari. Ugonjwa wa sukari ni ugonjwa hatari sana. Na tatizo watu wanafikiri dawa inanitibu mimi kwa sukari ndio itakutibu wewe, inayomtibu yule ndio itamtibu Abdalla. Hapana. Na hapa matabibu tuambie watu ukweli. Dawa ya sukari inategemea sukari yako ni sukari gani. Unaweza ukala tembe zikakataa, ukasoma sindano insulin rate ikakataa, ukaja ukasoma insulin mix study asubuhi, mchana na jioni. Unaona dawa zinavyobadilika. Kwa hiyo mnapotupigia simu kuhusu maradhi yenu, tuelezeni vitu vyenye haki ili tujue namna ya kuwatibu. Kwa mtu anayesumbuliwa na kisukari, hebu nipigie simu, mimi nitakusaidia. Wale watu wenye pressure, jamani, pressure ni maradhi ya hatari sana, ni ugonjwa hatari sana. Kama una tatizo la pressure, nipigie simu, nitakusaidia. Kama unasumbuliwa na ugonjwa wa ganzi, ganzi ni ugonjwa mbaya mno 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 mno, mimi nitakusaidia. Na popote wewe nipigie simu, nitakutumia dawa yangu, nitakwambia gharama ya dawa, nitakwambia na gharama ya kufika hapo ulipo. Tunatumia DHL, ni siku mbili tu, ya tatu unapata pasali yako popote ulipo. Ugonjwa wa ganzi unapelekea mpaka mtu vidole vinashindwa kusimama. Ugonjwa wa ganzi unapelekea kuua eneo la mwili wa mwanadamu, mwili wako unakuwa katika hali mbaya. Ugonjwa wa ganzi unapelekea hata kiatu unashindwa kuvaa, unaweza kiatu kwa kimetoka wewe unatembea. Ganzi inapelekea hata mguu wako mwenyewe ukakanyaga mkaa wa moto, usisikie maumivu na kuja kushtuka una jeraha kubwa la kidonda. Kama unayo matatizo au na mitihani hiyo, basi nipigie simu Sheikh Mwaipopo kwa simu yangu ya WhatsApp hiyo, nitakupokea, nitakusaidia. Na vile vile watu wenye matatizo ya kishirikina, kuna watu wana maradhi ya kishirikina. Maradhi yao ya kishirikina ikiwemo ni mtu kuota ndoto usiku anafanya tendo la ndoa, ni mtu kushindwa kushiriki tendo la ndoa, ni mtu kusikia maumivu makali ya kichwa, kuoa na kuacha, kuolewa na kuachwa, kuchumbia wanawake na baadaye wanawake wanakukataa. Usitumie njia ya shortcut ya ushirikina, tumia njia anayoitaka Mungu. Achana na njia za ushirikina. Unatumia njia ya ushirikina ambayo Mwenyezi Mungu hakuiridhia. Acha, usitumie njia hiyo. Wewe nipigie simu, nitakupa dawa zangu nzuri, na sina dawa chungu kwa bahati nzuri. Siku hizi hata Ulaya, hata Afrika, hata hospitalini madawa machungu na sindano zenye maumivu wanajitahidi wataalamu wa afya kuziondoa ili sije kuwa majonzi kwa mgonjwa. Kwa mimi nikuombe tu ndugu yangu Muislamu, usikate tamaa na mtihani wa maradhi. Ayubu aliugua na alipona kwa sababu alifuata njia anazoziridhia Mwenyezi Mungu. Wewe unayeugua, kwa nini usipone? Wewe unayeugua, kwa nini usipone? Kwa hiyo msimulizi wako na mwandaji wako wa kipindi hiki ni Sheikh Mwaipopo. Kwa ndugu yangu Muislamu, jishike vizuri, jibebe vizuri ili uweze kuokoa uhai wako au kuokoa maisha yako. Maisha yana thamani, yana gharama. Mtu yoyote ambaye anapungukiwa nguvu za kiume, kwanza niwaeleze kwa nini mtu nguvu za kiume zipungue. Ima una ugonjwa wa gauti, ima una ugonjwa wa tezi dume, ima una tatizo la majini mahaba, ima una tatizo la enia mshipa wa ngiri, ima una tatizo la vidonda vya tumbo. Haya yote tunayatibu na kushughulika nayo. Na jaribu kuwa mtu makini, usipende kuwa kila kitu una doubt. Na dawa ya nguvu za kiume sio dawa, tuna virutubisho, na ndipo watu wengi tunachemka. Unaposema nipeni dawa ya nguvu za kiume, hakuna dawa ya nguvu za kiume wala hakuna ugonjwa wa nguvu za kiume, ila tuna dawa ya kukufanya wewe ukafanya tendo la ndoa, kuongeza virutubisho, protini. Na hii virutubisho haitoki Tanzania, inatoka Uturuki. Ndugu zetu, mashekhe zetu, Waislamu wenzetu wako Uturuki ndio wanatuletea hizi, na ni tamu kama asali. Unakula pakti moja unakaa siku 7, unakula pakti nyingine unakaa siku 7. Brother, hii huwa naita hakuna kulala. Ukiipata siku hiyo, ajiandae golikipa kudaka mipira, ni hatari.
Utaenjoy na utafurahi. Kwa hiyo usikate tamaa, Mungu anajua na Mungu anaweza. Karibu sana, karibu sana. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.